Leo sisi kama Umoja wa Vijana tunafanya maadhimisho haya ya miaka 47 ya tangu kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Nadhani mnasoma historia kwamba Chama cha Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77 baada ya kuungana kwa TANU na Afro Shirazi Party. Sasa sisi tuna mengi ya kujivunia ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya. Kwa hiyo kama vijana mkoa wakatupa heshima kwamba sherehe hizi tuzifanye katika wilaya ya Uyui, na Uyui tukapendekeza kata ya Kizengi, Kizengi nao wakapendekeza tawi la Malongwe kwa maana ya kijiji cha Malongwe.
Jambo jingine, tunaamini katibu wa mbunge huko hapa, tunaomba mfikishie salamu za dhati mbunge wa jimbo hili la Mgalula kaka yetu Venant. Yeye amekuwa sehemu kubwa ya kusaidia umoja wa vijana kwa sababu yeye mwenyewe ametokana na umoja wa vijana. Kwa hiyo anajua adha zote ambazo wanapitia vijana, mwambie aendelee kutushika mkono sisi umoja wa vijana kwa sababu sisi ndiyo sehemu yake. Asiishie hapa, aendelee kutuchangia kila anaposikia maendeleo ya kijamii, mambo yanayogusa vijana na pia kina mama mpaka wazazi, kwa sababu yeye ni kijana. Tunaamini anaweza kufanya mambo makubwa na mazuri. Tunaomba mfikishie salamu kwa niaba ya mwenyekiti wa vijana mkoa ndugu David.
Nia yetu ni kuhakikisha tunasherehekea vizuri sherehe hizi za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 47.
Sasa hivi kuna ada na Chama cha Mapinduzi kinatoa elimu hii, sio ada imeondoka, isipokuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi inalipia kile kiasi ambacho mzazi angelipa kwa ajili ya ada ya mtoto wake. Serikali inalipa, na ndio maana katika kila shule tuna fedha tunapeleka kila mwezi. CCM oye! Sasa kama chama na serikali yake vimeamua kufanya hivyo, wewe ambaye unatakiwa kumpeleka mtoto wako akasome pale, kumpeleka tu na kumpa chakula nyumbani, chakula unashindiwa nini mzazi mwenzako? Sisi vijana wa Tabora tutalivalia njuga hili kuhakikisha kwamba watoto wote katika mkoa wa Tabora wanaostahili kwenda shule wanakwenda, na kupitia vikao vya jumuiya, katibu hamasa huko hapa, jambo hili liwe ajenda ya kudumu mpaka kuhakikisha kwamba vijana wote wanaostahili kwenda shule wanakwenda. Endesheni makambi, endesheni operesheni ya kuhamasisha na kushawishi na pengine kulazimisha watu waende shuleni.